Jumla ya timu 250 zimejiandikisha kushiriki katika kipute cha gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kilichong'oa nanga hapo jana katika uwanja wa Yuya, eneo bunge la Cherangany katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia. Natembeya amesema michuano hiyo pia itatumika kuimarisha viwango vya soka katika kaunti hiyo pamoja na kuwatuma maskauti ili kuunda timu ya Trans Nzoia itakayoshiriki katika ligi ya FKF msimu ujao.
Unaipata moja kwa moja kupitia Tawi TV.
Ni ile katika hali ya ku appreciate na kukuza talanta. Last year of course tulikuwa na players karibu 200 ambao tulikuwa tumeangalia kwamba wako very very talented. Mwaka huu pia tunaendelea tuone tutapata pool ya wachezaji ambao ni wazuri. Mipango yetu ilikuwa ni kukuwa na county teams za soka za vijana, both wavulana na wasichana, lakini mnajua budget ya counties imeendelea kukatwa na kukatwa na kupunguzwa. Inafika mahali masuala kama haya yanakosa kupewa kipaumbele.
Mpango ya county ilikuwa lazima tukuwe na team moja yetu ya Trans Nzoia, which is now what we are planning to do. So kuna mpangilio, mpango number one, tumalize governors, tuko na scouts. Tukimaliza na scouts, tutaita clinic ya kuleta hao wachezaji wote wale tumepata huku, tuweze kutengeneza hiyo team. Team itakuwa ya wanaume na itakuwa ya wanawake. Kutoka hapo tuwakusanye wote tuweze kutengeneza timu yetu. Idea ya county ni kugrow, tuanze kuingia kwa league kuu, which is very possible, na tuko na talanta. Pia usisahau hapa tu Kitale tuko na mahali ya FIFA Excellence St Anthony's.